Habari kubwa nchini Kenya kwa sasa ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, na habari nyingine inayotikisa vichwa vingi vya habari ni kuhusu kilio cha Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kumlilia Wafula Chebukati. Tutakwenda kuangazia habari hii ya Rais William Ruto kumwaga machozi juu ya kifo cha Wafula Chebukati kwa undani zaidi, lakini kwanza hebu tuone imekuwaje mpaka kifo cha Wafula Chebukati. Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC ameaga dunia, familia yake imethibitisha. Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati ameaga dunia siku ya Alhamis Februari 20. Chebukati alikuwa amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi alikokuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa IEBC kwa muhula mzima wa miaka 6 ambapo alisimamia uchaguzi mkuu 2. Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati ameaga dunia. Wafula Chebukati amefariki dunia lini? Kulingana na familia, Chebukati aliaga dunia siku ya Alhamis Februari 20 saa 11 jioni alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Bosi huyo wa zamani wa IEBC alikuwa amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi ambapo amekuwa akitibiwa kwa takriban wiki moja katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali hiyo. Chebukati alikuwa akitibiwa nyumbani lakini alipelekwa hospitalini baada ya hali yake kuwa mbaya. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa IEBC kwa muhula mzima wa miaka 6 na alistaafu Januari 2023. Aliongoza uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alimshinda mgombea urais wa CORD Raila Odinga, na Chebukati pia aliongoza uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wenye ushindani mkubwa ambapo Rais William Ruto alitangazwa mshindi. Maoni ya Wakenya yapo kama ifuatavyo kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Kuna mmoja hapa anayefahamika kwa jina la Juma G Kenya, yeye anasema wengi wa mwenyekiti wa IEBC anayesimamia wizi wa kura mara nyingi hufa vifo vya kichaa. Kivuitu alifariki kutokana na saratani ya koo, alikuwa amepoteza maisha kabisa. Wafula Chebukati amefariki bila kujua alikuwa nani, kumbukumbu zote zimepotea. Kabusie. Tulingi wa Kenya naye pia anasema pumzika vizuri Wafula Chebukati, ulitumikia nchi hii kwa ujasiri. Lakini pia Dr. Roselyn Akombe yeye anasema pumzika kwa amani mheshimiwa mwenyekiti. Lakini pia vicheshi vya baba wa Kenya yeye naye pia anasema sisherehekei kifo chake, lakini Wafula Chebukati aliwauza Wakenya. Hayo yamekuwa ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Na je, kulikuwa na mpango wa kumuua Wafula Chebukati? Mnamo mwaka 2023 Rais William Ruto alifunguka kuhusu fitina zinazohusu kutangazwa kwa matokeo ya urais Agosti 9 mwaka wa 2022. Mkuu huyo wa nchi alidai kulikuwa na njama ya kumuua Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ruto alizungumza Jumanne Januari 17 wakati wa mazungumzo na tume za kikatiba na ofisi huru katika ikulu ya Nairobi. Rais alimtaja Chebukati na uzoefu wa kura za Agosti. Sasa moja kwa moja hebu tuende tukaangazie jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto alivyomlilia Wafula Chebukati. Rais William Ruto amwomboleza Wafula Chebukati. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ameomboleza kifo cha mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati kwa kusema, nimepokea taarifa za kufariki kwa mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati kwa huzuni mkubwa, amesema Rais William Ruto kwenye risala zake za rambirambi. Chebukati alikuwa kiongozi mwenye misimamo na mwerevu aliyetumikia taifa kwa uadilifu. Kifo chake ni pigo kwa nchi yetu. Chebukati aliyekuwa na umri wa miaka 63 amefariki jana Alhamis jioni wakati akitibiwa katika hospitali moja jijini Nairobi. Marehemu Aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC mnamo mwezi Januari mwaka wa 2017. Atakumbukwa kwa kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na 2022, chaguzi ambazo zilikumbwa na utata hususan kuhusiana na matokeo ya urais. Alihudumu kwa wadhifa huo kwa vipindi viwili akiwa pamoja na makamishina Profesa Abdi Guliye na Boya Molu. Wote hao waliondoka kwenye tume hiyo mwezi Januari mwaka wa 2023 baada ya muhula wao wa kuhudumu kumalizika. Makamishina wengine ambao ni Juliana Cherera, Francis Wandera, Irene Masit na Justus Nyang'aya maarufu kama Cherera 4 walijiuzulu kabla ya kumalizika kwa muhula wao wa kuhudumu. Wanne hao walichukua hatua hiyo kutokana na utata uliogubika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kufahamu jinsi ambavyo Rais wa Kenya William Ruto alivyomlilia Wafula Chebukati, mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.